Mheshimiwa Rais ametenga kila mwaka milioni 250 tuwahudumie wajasiriamali wadogo wadogo hadi kufikia level ya kuweza kupata alama ya ubora, ili wananchi kwanza, walaji waweze kuwa na confidence na ile bidhaa kununua bila matatizo, lakini hata yeye mwenyewe mtayarishaji au msindikaji wa ile bidhaa awe na ile confidence kwamba bidhaa yangu nzuri. Lakini haitoshi, pia anapata nafasi, soko linakuwa linafunguka zaidi, nchi zote za Afrika Mashariki na SADC, anaweza kuuza au biashara yake ikaenda bila kipingamizi. Kwa hiyo hilo ni fanikio kubwa sana, na tunashukuru Mheshimiwa Rais kwa kuweza kufacilitate kutoa hizo fund kwa ajili ya kuwasaidia wajasiriamali wadogo wadogo. Nichukue nafasi hii kwenu wanahabari, hizi taarifa zifike kwa waandishi, kwa wajasiriamali ambao wanatamani bidhaa zao ziwe na alama ubora kuweza kuuzika ndani na nje ya nchi kwa urahisi. Basi tuwaambie kwamba waje TBS, fund zipo, Mheshimiwa Rais katoa fund. Sisi tutafuata taratibu zote kuanzia kwenda kuangalia sehemu yake ya uzalishaji na kumsaidia kama haijakaa vizuri hapa, fanya hivi, fanya vile, free of charge. Haitoshi, baada ya kuzalisha tutakwenda kuchukua sampuli yake free of charge, tutakuja nao maabara, itafanyiwa uchunguzi free of charge, itapewa alama ubora free of charge, na baadaye ana miaka 3 bure kabisa kuweza kupata huduma za TBS. Na baada ya kupata, kwa kawaida ukishapata alama ubora, tunakuja mara mbili kwenye eneo lako la uzalishaji kuweza kuchukua sample kuhakikisha kwamba unaendelea na taratibu zile kama tulivyokubaliana mwanzo, tunakupa ile alama ubora. Lakini pia tunapita sokoni. Lakini gharama zote hizi zinalipwa na taifa kuanzia miaka amini, kwa kipindi cha miaka 3 inakuwa ni bure. Kwa hiyo nichukue nafasi hii kuomba tupeleke hizi taarifa. Tunajitahidi sisi kama TBS, lakini hatuna media kubwa. Leo tumepata nafasi hii, ndio kama nilivyozungumza mwanzoni kabisa kwamba ni nafasi adimu sana na adhimu. Tunaomba hizi taarifa zifike kwa wajasiriamali ili waweze kuja kupata huduma za TBS, kupata ili bidhaa zao ziweze kupata alama ubora. Kwa kipindi cha miaka 3, jumla ya leseni za ubora 2106 zilitolewa kwa wazalishaji mbalimbali wa bidhaa hapa nchini, sawa na asilimia 105.3 ya lengo la kutoa leseni 2000. Kati ya leseni hizo, jumla ya leseni 1051 zilitolewa bure kwa wajasiriamali wadogo wadogo. Karibu nusu, 50% ya hizo alama za ubora zilizotolewa, kuna wajasiriamali wengine wanazo hizo taarifa, wamechukua hiyo nafasi. Kwa hiyo ndio hao kati ya walio na taarifa ni hizi leseni 1151 wajasiriamali wameshapata, na sasa hivi bidhaa zao ziko nzuri, tumezithibitisha, zinauzwa virahisi sana, naamini kwa wepesi bila matatizo humu nchini, na zina nafasi pia ya kutoka nje ya Tanzania, kwa maana nchi zote za Afrika ya Mashariki na SADC countries. Moja kati ya shughuli au majukumu ya TBS yale niliyo compress matano, ndani yake kuna kutoa mafunzo kwa wazalishaji wa bidhaa mbalimbali, wenye viwanda na wasindikaji wa kawaida. Kwa hiyo katika hili, kwa kipindi cha miaka 3, jumla ya wadau 5789 kutoka mikoa mbalimbali tuliwafikia na kuweza kuwapa mafunzo kwenda kulingana na bidhaa wanazotengeneza au wanazosindika. TBS imeendelea kutoa mafunzo ya wajasiriamali wadogo, yani MSEs, na wazalishaji ili kuwawezesha kuzalisha bidhaa zinazokidhi matakwa ya viwango vya ubora na usalama na hatimaye kukidhi ushindani wa soko ya ndani, kikanda na kimataifa.
Moja ya taasisi tokea hizi series kuanza ambayo inawagusa maisha wa Tanzania ni hii yenu, na tunakuombeni sana, concern kutoka hapa, take it with the seriousness it deserves, kwa sababu nyie mko responsible katika kulinda maisha ya Watanzania, na hasa katika haya mambo ya vyakula na vinywaji kama Sheikh Malera alivyozungumzia. Tafadhalini, tafadhalini, Hili jambo lichukulieni with the seriousness it deserves. Jingine, elimu. Mimi kidogo naelewa mambo haya kwa sababu gani? Naingia katika kamati ya Zanzibar Bureau of Standards kama media consultant wao, lakini hapa leo nimejifunza zaidi. Naomba sana elimu hii iendelezeni kwa kutumia vyombo vya habari, lakini pia wakati mnatumia vyombo hivi vya habari muwasaidie Abebwaye hujikaza kuwapatia matangazo, kwa sababu sasa hivi moja ya shida kubwa ya kutoa elimu katika vyombo vya habari ni matangazo. Tuna upungufu wa matangazo kutokana na hii awamu iliyopita. Mimi nasema ukweli, kuzuia matangazo, na ndio ilitufanya turudi nyuma, elimu ikawa haitolewi sana, watu wanatoa matangazo ya madisko na mambo mengine.